Na tukaambiwa kama leaders of all these counties tupeleke hizi program za serikali mashinani. Mimi nilikuja hapa Bobasi nikaleta program ya diaspora jobs, watu waende nje waweze kufaidika, waangalie familia zao. Na kitu ambacho kilitendeka pale ni wananchi wa Kenya waliporwa pesa yao na maagent ambao wanashikwa na serikali, maagent ambao serikali inafanya kazi nao. Nilipoenda kuongea hiyo jambo ndio mumeona wameanza maneno ya kunitoa. Nataka niulize my president, wanasema kuna katiba ambayo ya chama ambaye mimi sijafuata. Ni katiba gani ya UDA inasema ya kuwa kama wewe ni mwanachama ya UDA lazima usimame uangalie Wakenya wakiporwa mali? Ni katiba gani? Ni katiba gani ya UDA inasema ya kuwa kama wewe ni mwanachama wa UDA ni lazima unyamaze kimya ukiangalia ile ahadi yote tulikuwa tumepatia wamama including sanitary pads, ukiona ni kama tulikuwa tunawadanganya? Katiba gani imesema kama mwanachama wa UDA utasimama na upige makofi kukiwa na corruption? Hiyo ni katiba gani? Nataka niambiwe.